Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Kama wana Padre Pio, tuko na kila sababu za kumwambia Mungu ni asante. Leo tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 19, tasoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Baadaye kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Waisraeli. Daudi alitoka akapigana na Wafilisti, akawaua Wafilisti wengi na waliosalia wakamkimbia. Kisha roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alimjia Shauli alipokuwa amekaa nyumbani kwake akiwa ameshika mkuki mkononi, wakati ambapo Daudi alikuwa akipiga kinubi. Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli na mkuki ukapiga ukuta. Daudi akakimbia na kutoroka. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Shauli alikuwa na shida. Shida ni ikiwa kwamba Wafilisti walikuwa wanamshambulia, wanampiga, wanafanya kile kitu kwake kibaya. Na ikawa kwamba ni kana kwamba amelemewa na Wafilisti. Wafilisti walikuwa wamemshinda nguvu. Wafilisti walikuwa wamemshinda nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo baadaye Shauli aliomba usaidizi na Mungu alikuwa amemuinua Daudi. Daudi akaja akakutana na Goliathi, Mfilisti Goliathi, akamshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue Daudi, kwa sababu Mungu alikuwa amempaka mafuta, Roho wake Mwenyezi Mungu alikuwa ndani yake. Kwa hivyo Mungu alimuongoza kwa kila hatua ambayo alikuwa anachukua. Mungu alimuongoza kwa kila hatua ambayo alikuwa anachukua. Ndio maana hata alipokutana na Goliathi, neno la Mungu ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia 48 inasema, Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla hawajapigana, ukirudi nyuma kidogo, mstari wa 45 nasema, lakini Daudi akamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu na majeshi, Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue wakati mwingi Watu wanapotutukana wanafikiria wanatukana sisi, wanatukana yule Mungu ambaye yuko ndani yetu. Wanamtukana Mungu ambaye yuko ndani yetu. Kwa hivyo watu wanapoinuka na matusi yao, wanapoinuka na maneno zao, wanapotutukana, wanapotufanyia vitu vibaya, wajue kwamba wanamfanyia yule Mungu ambaye yuko ndani yetu, na ndiye yeye atapambana na wao, ndio yeye atakutana nao. Ndio yeye wanapokuja kupiga vita, huyo ndio wanampiga. Na ukipigana na Mwenyezi Mungu lazima utapoteza. Tofauti ya Shauli ya Goliathi na Daudi ni kwamba Goliathi ameweka tegemeo lake, imani yake kwenye silaha za mkono, kisu, panga, bunduki, nini, pesa, mamlaka, uongozi, hizo. Lakini Daudi ameweka imani yake kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema wewe unanikujia na upanga na kila kitu, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi. Vita vingi inatakana tuviendee kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amina. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yaani tegemeo letu, nguvu zetu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni yeye anaenda kututetea, ni yeye anaenda kutupigania, ni yeye anaenda kutuongoza. Kwa hivyo changamoto zetu ambazo tuko nazo, aina yote ya vita ambayo iko mbele yetu, anayepigana ni huyu Mungu wa majeshi. Ni Mungu wa majeshi. Kwa hivyo Daudi alimpasua paji la uso la Goliathi akamuua. Ukiendelea somo linasema ndivyo Daudi alivyomshinda Goliathi kwa kombeo lake na jiwe. Alimpiga yule Mfilisti na kumuua. Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake. Basi akaenda mbio akasimama juu ya Goliathi, akaufuta upanga wa Goliathi alani mwake, akamuua Goliathi kwa kumkata kichwa chake. Yaani unapomtegemea Mungu, hata silaha ambazo adui wako anakuja nazo kukudhuru ndio zinatumika kummaliza. Mbinu zote ambazo adui wanataka kutumia kukumaliza wewe, hizo ndio mbinu Mungu anatumia kuwamaliza wao. Fikiria upanga ambao Goliathi alikuwa nao ndio umetumika kumkata kichwa. Nitumie kumkata kichwa. Kijana mdogo amemnyamazisha nani? Goliathi, kwa sababu huyu kijana anamtegemea na kumtumainia Mungu. Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao ameuawa, wakatimua mbio. Ndipo watu wa Israeli na watu wa Yuda walipoanza kupiga kelele za ushindi, wakawafuatilia Wafilisti hadi Gathi, kwenye malango ya Ekroni. Hata Wafilisti waliojeruhi vitani walienea njiani tangu Shaaraimu hadi Gathi na Ekroni. Waisraeli walipotoka kuwafuatilia Wafilisti, waliteka nyara kambi yao. Daudi alikichukua kichwa cha yule Goliathi Mfilisti akakipeleka mjini Yerusalemu, lakini silaha za Goliathi akaziweka katika hema yake. Tumsifu Yesu Kristo. Nani angejua kwamba huyu kijana mdogo Goliathi huyu kijana mdogo Daudi angemuua Goliathi?
Hakuna. Sasa hii ni furaha, hii ni shangwe, hii ni mambo makubwa mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mambo imeanza kubadilika. Ujue Goliathi nimesema alikuwa adui mkubwa wa nani? Wa Shauli. Kwa hivyo tunatarajia kwamba Shauli afurahi Daudi amemuua Goliathi kwa sababu alikuwa tishio kwake. Lakini ona mambo ambayo inaenda kutokea. Tukisoma Samueli wa kwanza 18 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9 inasema hivi: Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake walitoka kila mji katika Israeli, walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha, wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Shauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna watu unaweza fikiria wamewasaidia, lakini the same people ndio wanainuka na kuanza kukuonea kijicho, kuanza kukuonea mabaya, kukuonea wivu, kuanza kukufikiriria vitu vibaya. Daudi hajaambia wamama waanze kumsifu, waanze kusema vile ameua maelfu na Shauli aliua kidogo. Hajawaambia, lakini wameona kilichotendeka na wameanza kusifu, wameanza kuimba. Haya maneno yameanza kumkasirisha nani? Yalimkasirisha nani? Shauli. Ujue kuna wakati tunafanya mambo makubwa, mambo mazuri, na kila mtu anafurahi. Watu wanapoongea kuhusu lile jambo ambalo limetendeka kwenye mikono zako, kuna watu wengi wako wa karibu ambao hawafurahii. Watu wengi wako wa karibu ambao hawafanyi nini? Hawafurahii. Ila hali hujaambia watu waongee vizuri. Kuna watu wengi wakisikia watu wanaongea vizuri kwako, wewe mwana Padre Pio, watu wanaongea vizuri kwako kulingana na kazi ambayo umefanya ama huduma ambayo umefanya, utasikia wengine wakisikia vibaya. Utasikia hapana, hata huwezi mlinganisha na fulani, fulani ako vizuri kumuliko huyu, huyu ni kitu kidogo kwake. Unaanza kushangaa kwa nini? Kwa hivyo unapata watu wamejaa wivu, wamejaa kijicho, wanakuonea kijicho, ila hali hata kile ambacho kimefanyika kimewafaidi. Kimewafaidi. Kwa watu ambao nitakani wafurahi zaidi ni Shauli, kwa sababu Goliathi ambaye alikuwa tishio kwake, hata Shauli alikuwa amesema atakayemuua atampea binti, hawatatoa kodi, hawatafanya nini, kwa sababu atakuwa amemsaidia kitu kikubwa. Lakini saizi ameanza kukasirika, saizi ameanza kusikia vibaya, saizi anaona kwamba sifa zinaenda. Jamani, tuache wivu, tuache kila kale karoho ka kusema angekuwa mimi.
Angekuwa mimi. But ni ukweli Daudi ameua watu makumi elfu, watu wengi. Huo ndio ukweli. Unajua watu hawapendi ukweli. Watu hawapendi nini? Ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanatarajia sifa zote zikuje kwao. Kitu chochote ambacho wanafikiria ni kizuri, wanataka kiende kwao. Wanataka kiende kwao. Kwa hivyo ujue kwamba kuna Shauli wengi, kuna watu wengi umesaidiwa, lakini hawajapendezwa na wewe, wamekukasirikia sana, wanakuonea kijicho, na mara nyingi wanakuona kama a threat. Wanaona ukiendelea kupanda hata nafasi zao zitafanya nini? Zitaenda. Ukiendelea kusonga mbele, chochote ambacho walikuwa wanapata wanaona kitafanya nini? Kitaenda. Ukiendelea kung'aa, wanaona baraka zitawapotea. Kwa hivyo tuko na watu kama hawa, tunaishi nao. Unaweza fikiria unawasaidia, kumbe hawataki kusikia kwamba umepiga hatua, umefaidika na umesonga mbele. Hawataki kusikia hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki. Sasa tayari Shauli moyo wake Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tukasome Samueli wa kwanza 18 mstari wa 28 hadi 30. Lakini Shauli alipoona wazi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Daudi na kuwa Mikali binti yake alimpenda mno Daudi, alizidi kumwogopa Daudi. Shauli akawa adui wa Daudi daima. Shauli ni father in law wa Daudi, lakini bado anamuonea wivu, bado anamuona kama adui. Binti yake amempenda, shida iko wapi? Na tayari alikuwa amemuoza awe mke wake. Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Sasa shida ya Daudi iko wapi? Jeshi la Wafilisti lilikwenda kupigana na Waisraeli, lakini kila mara walipopigana vita, Daudi alipata ushindi kuliko watumishi wa Shauli. Hivyo jina lake Daudi likazidi kusifiwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mimi nawaambia ukweli, watu wanaposikia unasifika, wanaposikia watu wanaongea mambo makubwa kuhusu wewe, wanasikia kufura, wanasikia hasira na wanasikia vibaya sana. Walitaka wawe ndio wao. Kama ni sifa ni wao wanapokea, kama ni nini maneno mazuri ni wao. Lakini wanaposikia ni wewe, wanaposikia mambo makubwa inaongelewa juu yako, hawana amani. Wanakosa amani na wanakosa amani, wanakosa amani zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakosa amani zaidi. Hauwezi ukazuia kitu kizuri. Jambo ambalo ni mzuri huwezi ukalizuia. Jambo ambalo ni mzuri huwezi ukalizima. Hata ukionea Daudi wivu, huwezi ukabadilisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kumbuka alipopakwa mafuta, roho ya Mungu ilimuingia. Wewe hujui unapigana na nani.
Na pia naomba tuchungane sana wakina Shauli. Kama mtu ambaye ameoa dada, msichana wako, binti yako, unamuonea wivu, unamuonea kijicho, unakuwa adui wake. Mtu kama huyu ni mtu mbaya sana. Mtu kama huyu ni roho mbaya sana. Mimi nilifikiria atajivunia aseme my son in law ako vizuri, lakini sasa anamuonea kijicho, amemchukulia kama adui. Ni hatari na ni hatari kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hatari kabisa. Somo ambalo tumesoma leo letu tutafakari kuanzia mstari wa 8 hii sura ya 19 inasema, baadaye kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Waisraeli. Daudi alitoka akapigana na Wafilisti, akawaua Wafilisti wengi na waliosalia wakamkimbia. Yaani bado ushindi ulikuwa unaandamana na nani? Na Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Daudi yuko na kibali, ushindi unamfuata. Ushindi unamfuata. Ushindi unamfuata. Ushindi unamfuata. Kisha roho sasa unaona amepigana tena na Wafilisti, amewashinda. Wengine wakakimbia kwa sababu jamaa alikuwa hatari sana. Kisha roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alimjia Shauli alipokuwa amekaa nyumbani kwake akiwa ameshika mkuki mkononi, wakati ambapo Daudi alikuwa akipiga kinubi. Roho mbaya amemwingia, ameshika mkuki wakati Daudi alikuwa akipiga kinubi. Wana Padre Pio, kuna nguvu katika sifa. Shauli wacha ashike mkuki wake, lakini wewe shika kinubi, endelea kumsifu Mungu. Wacha wakina Shauli wako washike chochote ambacho wanataka kushika katika mikono yao, lakini wewe shika kinubi. Endelea kumsifu Mungu. Jamani, kuna ushindi katika kumsifu Mwenyezi Mungu. Usianze kubishana na wakina Shauli. Kumbuka wako na silaha kwenye mkono na wamekukasirikia kwa sababu ya ushindi na kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu anatenda katika mikononi mwako. Na wanakuonea kijicho hata kama umeoa msichana wake, anakuonea kijicho. Chungana na yeye. Utajichunga namna gani? Endelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Kilichomuokoa Daudi hapa ni sifa. Sifa ndizo zilizomuokoa nani? Daudi. Wakati unasifu, hujui maadui wanakufikiria nini. Haujui wakina Shauli wanakufikiria nini. Wewe endelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Shauli wanawaza vitu vingi, wanakuwazia mambo mengi mabaya. Endelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Endelea kumuishia Mwenyezi Mungu. Endelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu katika kusifu. Hata wakirusha mikuki yao. Ona, Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli na mkuki ukapiga ukuta. Yaani alikuwa na nia ya kumuua, ya kummaliza.
Lakini mkuki ulipiga ukuta. Ni mara ngapi watu wanaturushia mikuki zao? Sio tu tumewakosea, wako tu na hila, wako tu na roho mbaya, wako na wivu, wamesikia vibaya kwamba tunapiga hatua. Wamesikia vibaya kwamba tumepiga hatua. Wamesikia vibaya kwamba watu wanaongea vizuri kutuhusu. Walitaka wao wapokee hizo sifa. Sasa wameshika mkuki kwenye mkono. Mkuki wa maneno, watakuua, mkuki wa vitu vibaya, mkuki wa uchawi, mkuki wa kutumia connections za wakubwa kutesa wengine, mkuki wa fedha zao, mkuki wa nguvu za giza, mkuki wa ushirikina, mkuki wa vitu vingi wanalenga kwako. Naomba Mungu akukupe, akakuwekee neema ya kipekee kwamba aina yote ya mkuki ambayo inarusha kwako na ikapige ukuta, ikamiss. Mkuki ukapige, ukagonge ukuta, usikakufikie hata kidogo. Amina. Usikakufikie. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Endelea kumsifu Mungu. Watu wengi wameturushia mikuki lakini imegonga ukuta na tumekwepa. Hatungekuwa tunaongea hata saa hizi, au tungekuwa tunaishi. Wakiangalia mambo ambayo wametufanyia na haijatushika, ni Mungu tu. Vitu vingi vibaya ambavyo wamekufanyia na havijakushika ni Mungu tu. Walitarajia ufe. Walirusha mikuki za utolewe kazini, utolewe kwenye huduma, ufanyiwe nini? Lakini Mungu alifanya kazi yake kwa sababu ya sifa, ikagonga nini? Ukuta. Kwa hivyo hatujui, nakumbuka watu wanaorusha ni watu ambao tumesaidia. Kwa hivyo hatujui ni saa ngapi wanarusha, ni wakati gani. Wewe endelea kumsifu Mungu. Unapoendelea kumsifu Mungu, Mungu atakupa neema ya kukwepa nini? Mikuki kutoka kwa kina nani? Shauli. Kumbukeni Yehoshafati alishinda vita kwa kumsifu Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, kuna nguvu katika kumsifu nani? Mwenyezi Mungu. Naomba tuwe watu wa sifa, watu wa kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu kila wakati. Tukimsifu na kumtukuza Mungu kila wakati, utashangaa mambo mengi ambayo Mungu anaenda kututendea katika maisha yetu ya kila siku. Shauli watajaribu kutuchoma kwa mikuki zao, lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu na kwa sababu Mungu ndiye alituita, na pia kwa sababu mikono yetu inamsifu Mungu, kinywa chetu kinamsifu Mungu, mikuki yao haitatupata hata kidogo. Haitatupata. Yote tutaikwepa, itagonga nini? Ukuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba unaenda kusimama na wana Padre Pio. Mungu, watoto wako mwenyewe vile uliwaita, ukaweka huduma katika mikononi mwao, ukaweka mambo makubwa katika mikononi mwao, ukaweka na ushindi katika mikononi mwao, na kupitia kwa mikononi mwao umetenda mambo makubwa. Na watu wanapotoa ushuhuda kuhusu haya mambo makubwa, wakina Shauli wengi wanasikia vibaya, Wanaanza kuwaonea wivu. Wanaanza kuwaonea wivu. Dakika hii tunaposali, tunaanza kuharibu hiyo roho ya wivu. Tunaanza kuharibu hiyo roho ya makasiriko, roho ya kutusikilia wivu kwamba Mungu ametubariki, roho ya kutuonea wivu, roho ya kutaka kwamba hizo sifa zingekuwa zao, ila hali tunajua sifa na utukufu zinakuja kwako Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio unatenda hizi vitu katika mikononi mwetu. Wewe ndio unatenda hii miujiza mikononi mwetu. Njama zote ambazo wakina Shauli wanatupangia, kwa sababu Mungu ametenda katika mikononi mwetu, tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Mipango yao yote tunaisambaratisha katika jina takatifu la Kristo. Mungu tunaomba ukatende. Mungu tunaomba ukatende na ukatende kabisa. Wanatupangia vitu vibaya, wanaturushia mikuki, aina tofauti ya mikuki, lakini Mungu katupe neema ya kukwepa mikuki zao. Aina yote ya mikuki ambayo wanaenda kutumia kwetu, Mungu katupe neema kwamba tuweze kukwepa mikuki zao. Kwenye huduma, kwenye ofisi mahali petu pa kazi, kwenye mtaa kule ambako tunaishi, mbinu zao zote Mungu kazisambaratishe. Aina yote ya mkuki ambao wanarusha kwetu, Mungu kaisambaratishe. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho wake Mwenyezi Mungu, kajidhihirishe katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Fungua njia za kila mwana Padre Pio, tupe ushindi na miujiza mikubwa katika maisha yetu. Mungu, Roho wako yuko ndani yetu, tunaomba endelee kujidhihirisha na kufanya kazi ndani yetu. Tupe ulinzi kutokana na wakina Shauli, na endelea kutuinua zaidi. Hata wakituonea wivu, tuendelee kusonga mbele. Hata wakituchukia, tuendelee kusonga mbele. Hata wakituonea kijicho, tuendelee kusonga mbele na kufanya kazi yako. Mungu, pokea sifa na utukufu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea ulinzi, kwa sababu wakina Shauli ni wengi ambao wanarusha mikuki kwetu. Mikuki yao isikatupata hata kidogo. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ulinzi, endelea kutuombea baraka na ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mpato shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Ni fadhaga mikuki za Shauli isiwapata hata kidogo. Mungu awape neema ya kuweza kuikwepa mikuki yao yote. Tumsifu Yesu Kristo.